Yanatokana na maono makuu aliyonayo Rais. Rais akiwa ni mtu anayetaka kuona watu wake wanatendewa mema, wanaguswa kwa mkono wa upendo, sisi wasaidizi wake tunalazimika kuyatafasiri yale na kuyaweka katika utendaji. Hiki tulichokifanya hakina muujiza wowote zaidi ya kutafasiri maono na ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwatendea wema watu wake anaowaongoza. Jana nilipata nafasi ya kumpa mrejesho. Nilipompa hadithi za kina mama na kina baba waliokuwa wanalala kwenye uwanja huu, alisikitika sana. Nilipompa hadithi za watu walivyokuwa wanapata tabu kupata nafasi ya kupata matibabu, moyo wake ulisononeka sana. Mwisho akaniuliza swali moja, mbona hawa watu kama vile hatupo, kama vile hakuna watu, watu hawajali watu, watu hawatendei wema watu. Na nikamwambia sio hivyo tu Mheshimiwa Rais, kuna watu wamesafiri kutoka mbali, wanalala kwenye uwanja wakiwa wamechangiwa nauli na wananchi wa Samaria wema kule. Moyo wake uliumia. Akaniambia nasubiri ripoti ya wagonjwa ambao wanatakiwa kupelekwa sehemu mbalimbali ili nami nihakikishe safari yao ya matibabu inakamilika wakirejea majumbani mwao wakiwa na afya njema. Kwa hiyo mkipata kiongozi wa namna hii ambaye anapopata taarifa sahihi kutoka kwenye hali ya kawaida ya wananchi, moyo wake unaumia, unakuja kugundua tu kwamba kumbe sisi watendaji na wasaidizi ndio chanzo cha kumgombanisha kiongozi wetu na wananchi wake. Kwa kuwa kama tukimpa taarifa sahihi, anachukua maamuzi sahihi, na pale tunapokaa kimya hatumpi taarifa sahihi za watu wake, maana yake anajua kila kitu kinaenda vizuri, kumbe kuna watu wanalala mpaka uwanjani wakiwa wanatafuta huduma ya afya kwa ajili ya kuokoa watoto wao. Kwa hiyo mimi binafsi na timu ya mkoa tunazidi kutiwa moyo na faraja kuendelea kuwatumikia wananchi wengi kadri iwezekanavyo, kutokana na ndoto, dhamira na mapenzi mema alionayo Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wake. Na mimi niwaahidi mbele yenu leo ya kwamba kwenye huu mkoa ambao Mungu ametupa kibali kupitia kauli yake na nafasi yake, tutahakikisha kila nyumba ya mwananchi anayekaa Arusha anaelewa upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa si upendo wa kutunga, ni upendo halisi. Ni mama mwenye maono, mwenye dhamira njema, mwenye nia njema, na angetamani kila mwananchi aweze kuishi na kuwa na furaha katika nchi yake. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba hakika kila tunapopata nafasi tutahakikisha ya kwamba kilio mlicho nacho kinabadilika kwa faraja kwa kuyatendea haki mahitaji mtakayokuwa nayo.